Side gani Tanzania?
Ah?
Unatoka side gani Tanzania?
Mimi natoka Bukoba.
Unatoka Bukoba. Okay.
Eh.
Oh.
Ende.
Mama Samia analinga na kitu ya mfu yenye hatukumpigia kura na anashinda akitulingia. Mama Samia nani alimpigia kura?
Kwani unamponda aje rais wako sasa?
Saja ana misbehave. Asingekuwa na misbehave yenye anajifanya, tungekuwa tunamsupport.
Ni sawa, lakini
Ni sawa,
Alipiga kwa nini waliteka, kwa nini waliteka, kwa nini walirudisha Wakenya?
basi
Walikuwa na makosa gani? Kosa lao lilikuwa ni gani?
wale walienda kutetea kesi ya Tundu Lissu.
wale walienda kutetea kesi ya Tundu Lissu.
Mbona waliwarudisha? Kwani kuna mtu akienda kukutetea mahali kotini kuna makosa?
Wache hiyo mambo yako wewe.
Wangetuambia ni sheria gani inaruhusu kwamba watu warudishwe Kenya?
Wewe umesema ni mzalendo, hupaswi kuponda kwa sababu unajua
Wewe umesema ni mzalendo, hupaswi kumponda
Sina, nina uhakika mimi ni mzalendo, lakini penye haki lazima nisimamie haki na penye uongo lazima atasimamia uongo.
Chadema ikiwa mamlaka
Mama Samia hapa hakutufanyia smart, hakubehave smart. Angebehave, angeacha watu waende kotini wasikilize kesi ndo watoke bila kupiga mtu yoyote, baadaye haja complain kama kuna makosa wamefanya. Kuna makosa yote walifanya. Jo, president wewe tu nakuuliza, president wa bunge, kuna kitu Wakenya walifanya? Makosa gani walifanya mpaka nani akachapwa?
Hakuna kitu walifanya, hakuna kabisa.
Na mbona walirudishwa?
Ndio nashangaa na hiyo nchi yenu Tanzania.
Na isitoshe sisi ni East Africa saizi, si kwamba ni Kenya, Tanzania. Saizi una uhakika wa kukaa na risiti moja ya East Africa, si ni kweli ama?
Kweli.
Na mbona wanatufanyia hivyo? Je, wewe saizi Mrs.
Sijui sa
Rama, kitu kikufanya saizi Kenya, Mtanzania hafai kuja kusimama na wewe juu uko Kenya?
anafaa,
Anafaa.
Na mbona wao walifanyia Wakenya hivyo? Wewe unaona hapo kuna haki?
Mrs. Rama, hebu tengeneza mic yako.
hiyo hivyo kwa sababu ile ni nchi yangu.
Ile ni nchi yangu.
Mrs. Rama, tengeneza mic yako.
Eh?
Ai. Endelea nani Jocelyn.
Atuambie Mrs. Rama anatetea nchi, si ndio?
Mhm.
Ndio,
Kumbuka na Tundu Lissu ni mwananchi mwenzetu, si ndio?
Yes, Tundu Lissu.
Na ako na right yake ya kusimama na ako na right ya kusimama urais, si ndio?
mimi najua Kenya wanatetea kwa sababu
Yes.
nini?
Na sasa ako na right ya kutolewa ndani hizo miezi zote zenye muda wote mwenye amekaa ndani, sana nafaa pewe nanili.
Yes.
Na mbona wanakataa? Wako na legezo gani la kumkatalia Tundu Lissu asikae nje?
Wameshasema uwawe.
Wameshasema uwawe.
Ni kesi gani imesikilizwa mpaka auawe? Kwani nani ameshinda? Tumesikiliza kesi? Ulisikiliza kesi ya Tundu Lissu?
Hakuna.
Na sasa auawe aje? Kwani wao ni Mungu amehukumu hivyo hivyo? Ni Mungu tu wao wameamua kuhukumu. Hata Mungu ahukumu hivyo? Ama ni mbaya hiyo nimekuuliza?
Hiyo ni Samia
Hiyo ni Samia ndiye amesema.
Isitoshe, chenye kinanishangaza saizi Tanzania, chenye rais amesema ndo yes, hakuna no. Kitu kingine wanashika sasa, unakaa mbunge anatumia wakati wake baada ya kutetea wananchi wake, anasimama anaongelea watu wa Kenya. Sasa hiyo inaingiliaje kwenye bunge? Inamaanisha nini? Watanzania, acheni kulalia masikio bana, hebu jitetee. Mnajifanya eti mmeweza na hakuna chenye mmeweza na mnalalia masikio hapo. Saizi wewe uko kwenye nchi ya wenyewe unatafuta maisha. Kama maisha yangekuwa mazuri tungekuwa Tanzania. Watanzania wangapi wanalala njaa saizi? Eti ni Mama Samia mnaongelea. Kwanza hiyo story ya Mama Samia muitoe kwa meza kabisa, tuongelee story nyingine. Muone venye mnaweza saidia watu maisha yao, juu maisha ni magumu sana.
Kumbe Tanzania pia watu wanalala njaa.
Kwani huko kwenye nchi ya watu, si huko kwenye nchi ya watu pia.
Mimi saizi niko kwetu, niko Bukoba kabisa nalima. Kwanza leo nimeshinda shambani sijatoka, saizi ndo na enjoy na nyie kidogo.
Mm.
Umeenda
Umeenda.
Niko Tanzania Bukoba huko nalima. Lakini ukiangalia maisha ya watu wenye wako Tanzania ni magumu sana. Unajua Mkenya akikwambia ako na shida lakini halali njaa. Lakini Tanzania mwenye analia ako na njaa na ako na njaa kweli. Unajua hivyo? Kuna vitu viwili tofauti.
Yenye Watanzania wanafaa waangalie Kenya na waangalie kwao Tanzania. Mkenya ikwambia hana ka kitu, lakini ako at least kidogo. Na Mtanzania akilia kwamba ako na njaa, ako na njaa kweli, pia analala njaa na pakuishi hana, ama nyumba amefungiwa. Hebu angalia saizi muda mwenye umekaa Kenya na muda mwenye umekaa Tanzania, ni vitu ngapi umetengeneza ama ni shilingi ngapi umeingiza yenye unaweza sema nimesave kitu kidogo. Pia kitu kingine, angalia elimu ya Kenya na uangalie elimu yetu ya Tanzania iko wapi, hapa tunaelekea wapi? Mama Lama, tukija kuchangia kitu kwa Watanzania, mnafaa mchangie kwa uchungu sana, juu sisi tuko chini.
Basi sawa, wewe rudi Kenya.
Kama mimi kwetu hapa Bukoba nikiangalia mpaka nashindwa venye naweza anza. Sasa tukiwa tunaongelea maisha ya nchi zingine, tujitofautishe kwanza, tuangalie tuko wapi na tunaelekea wapi. Hebu leta mtoto wa standard 7 ya Kenya, wa standard 8 ya Kenya na umweke na form 2 wa Tanzania, uone vile watashindana.
Wewe, asante kwa ushuhuda. Asante kwa ushuhuda.
Mtu wa form 2 wa Tanzania na mtoto wa standard 8 wa Kenya wako vitu vili tofauti, huwezi amini.
We Josephine,
Hey,
asante kwa ushuhuda.
Asante kwa ushuhuda.
Kwani umeamua utetee Kenya ama?
Kwani umeamua utetee Kenya ama?
We, tengeneza mic yako Mrs. Rama.
sijatetea Kenya.
Rama, mic yake ni mbaya.
Mimi chenye najaribu kutetea ni sisi wananchi wenye tunaumia. Sijatetea mtu yoyote. Kenya mimi nimeishi kidogo, nimejua maisha ya Kenya.
Yaani mara umeenda kwenye unasema elimu elimu elimu.
Tanzania pia nimeishi.
Mwambie Rama aache kurekod. Mwambie atengeneze.
Hamna.
Hamna.
We Josephine,
Ah.
Hey.
unasema sijui standard 7 ya huku Kenya tofauti na ya huko, sawa.
Unasema sijui standard 7 ya huku Kenya tofauti na ya huku, sawa.
Standard 8, standard 8.
Standard 8, lakini
Standard 8, lakini
wewe kama wewe ni mzalendo, unaiponda nchi yako, unaongea hapa ni iko online, alafu uko Tanzania
wewe kama wewe ni mzalendo, unaiponda nchi yako, unaongea hapa ni online, alafu uko Tanzania unamaanisha
We,
unamaanisha nini?
nini?
mic yako.
Sijaiponda, natoa, narekebisha.
Basi wewe rudi Kenya, rudi Kenya, rudi Kenya.
Inafaa tupige hatua, si kwamba tunalalia masikio. Na unapata mwenzake anakuja hapa Mtanzania mwingine anatuma matusi yenye hata.